Salamatuhu yawman ala alati alhadbai mahmulu. Kullu ibn untha, kila alozawa, wa in talat salamatuhu, angaishi kwa namna yoyote, kwa miaka yoyote, yawman ala alati alhadbai mahmulu, kuna siku atatukuliwa kwenye jeneza. Mauti ni kitu ambacho kwamba hakizoeleki na hayana sababu ni nyingi. Tanawuat alasbabu wal mautu wahidu, mauti ni yale yale. Mwenyezi Mungu alipoyataja mauti asema huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata. Ametaja mauti kwanza, kisha akataja uhai, kwa kuwa uhai huna haja ya kukumbushwa wewe. Ukiwa na njaa utazagia chakula ule tu, ikiwa una usingizi utalala tu, huna haja ya kuna. Lakini mauti utayasahau. Mauti ni kitu ambacho kwamba kinakuja ghafla. Mauti ni kitu, na sisi ni watu temporary hapa, sisi tuko transit, sisi hatuketi maisha hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, vipi nyinyi mkafirisha Mwenyezi Mungu na nyinyi wa kuntum amwatan, na mulikuwa hamuko, fa ahyakum, Mungu akawapa uhai, thumma yumitukum, kisha akawafisha, thumma yuhyikum, thumma ilayhi turjaun. Hiyo ndio cycle ambayo kwamba binadamu atapitikia. Kuna siku alikuwa huko ukaweko, kisha utakuwa huko, kisha utafufuliwa mbele yake. Kwa hivyo binadamu ni kujiandaa, na kujiandaa ni kwamba wewe saa zote uwe na hadhari. Ikiwa waswali swala ile iwe salatu muwadda'i, wayaga, hujui, huna control na destiny yako, waweza kwenda wakati wowote. Binadamu ni mtu ambaye kwamba hana uwezo wa kufanya jambo lolote, wewe ni kama robot. Mwenyezi Mungu ametupa kitu cha kuweza kutanabu, na jambo la kujiandaa ni kwamba wewe uitafute ile husnul khatima. Alipokufa Ibrahim mtoto wa Mtume, Mtume alisikitika sana. Katika maondo aliyopatwa Mtume, alifiwa na vijana zake wote. Wewe utaondokewa na ukhti yako, utaondokewa na ndugu yako, utaona Mtume watoto wake wote wakafa. Mtume amefiwa na Khadija, wakati Khadija ndiye msimamizi wa nyumba yake. Mtume amefiwa na Abu Talib mpaka ukaitwa Amul Huzni. Kwa hivyo alipofiwa na Ibrahim, alimshika yule kijana akamwambia, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, wa inna lifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, kukuacha wewe Ibrahim sisi tumehuzunika. Innal qalba la yahzun, moyo lazima uhuzunike. Matozi akawamtoka Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, huyo ni kijana hajafika umri wa kuhesabiwa, je, sisi? Akamwambia, akasema sisi tutapata nani wa kutuombea Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu humpa tathbiti yule ambaye kwamba ameamini, bilqawli thabit, kwa kauli iliyo thabit, ili la ilaha illa Allah. Maadamu utaishi na la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah qabla kulli shay, la ilaha illa Allah ba'da kulli shay. Ndio rasilimali yetu saa zote tuwe twamkumbuka Mwenyezi Mungu na kuisema la ilaha illa Allah. Ukisema sana la ilaha illa Allah utapata tathbiti, utapata tathbiti. Na man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illa Allah maneno yake ya mwisho, basi utajua wewe utakwenda peponi. Kuna hadithi katika Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atafufuliwa mtu akija aoneshe amali zake mbaya kama jabali la Uhud. Ataulizwa, je, wajua hizi ni amali zako? Asema ndio. Kwa nini wewe ukafanya mambo yote hayo? Akamwambia ni ulimwengu ulinighuri, shetani alinighuri. Kisha itatolewa bahasha, itatiwa kwenye mizani, ile mizani itakuwa kubwa zaidi, nzito zaidi kuliko yale dhambi zake. Akaambiwa, wajua ni nini nini? Akaambia ni ile neno lako wewe la ilaha illa Allah, uzito wake ni huo. Jamani, tushikamane na la ilaha illa Allah saa zote. Uwe wewe ratban bidhikrillah, saa zote uwe wamtaja Mwenyezi Mungu. Wala dhikrullahi akbar law kanu ya'lamun, na dhikrullahi ni jambo kubwa sana lau kama nyinyi mwajua. Hakuna ibada kubwa kama dhikrullah. Na wa afdalu ma qala an-nabiyuna, neno bora walikuwa wakisema wale waliotangulia kwenu nyinyi ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tusomeni la ilaha illa Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wale ambao kwamba wameishi na la ilaha illa Allah mpaka akhirul umri, wameishi na la ilaha, waitumikia la ilaha illa Allah. Thumma istaqamu, kisha wakafanya istiqama, wakaendelea nayo. Tatanazzalu alaihim almalaika, watateremshiwa na malaika wakati wa kufa, wataambiwa nahnu awliyaukum fil hayati dunya la takhafu, usiogope, wala tahzanu, wala usihuzunike. Pale mambo ni mazito sana. Mtume amesema innal mauta la sakarat, mauti yana utungu. Mtume asema maneno hayo. Mwenyezi Mungu ama malaika atamwambia usiogope, la takhafu, usiogope uko mbele, wala tahzanu, wala usihuzunike kwa lewe uloyawata, yote yatakwenda kinamna zake. Waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, utapewa bishara ya pepo, utaoneshwa kila kitu pale. Ukikata ruhu utaoneshwa kila kitu. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, utaona kila kitu. Atakwambia haya ndio matunda yako. Mwenyezi Mungu ampeke ufti yetu huyu kwa salama. Mwenyezi Mungu awape ndugu zake Na watoto wake subra ya kuondokewa. Hakuna kitu kizito kama kuondokewa. Kwa hivyo adhamallahu ujurakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum wa aqimi salat.
Wetu kutukumbaza na kutuazi kwa hili jambo lilotokea. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuwalipa. Inshallah, kama kuna kasoro yoyote upande wake, sisi tumechukua dhima, tuko tayari. Dhima ile tumechukua sisi, tuko tayari kulipa. Na pia tuwaombea, tuwaomba msamehe, na sisi sote tumesimama hapa tusameheane. Hakuna kamili, Mwenyezi Mungu ndio kamili, kila mtu amkosea mwenzie. Kwa hivyo tunaiomba tusameheane, na kadhalika kama kuna deni basi inshallah tuone sisi, mimi binafsi na ikiwa tuko tayari tulipie. Na nitamuomba Said Ahmad Mansur amsalie maiti. Alikuwa mkubwa na yeye, yafalu Allah ma yasha. Tafadhali Habib Ahmad, nendeni janaza.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى.